الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم والصلاة والسلام على أشرف الخلق حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na daraja nyingi Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimekuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika masala mazima ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii katika Aljumaa, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, akituwafikisha, tutaongelea kuhusiana na udugu wa Kiislamu, ambapo katika udugu huu wa Kiislamu tutakuja kuangalia ni mambo gani ambayo yanaweza kujenga udugu wa Kiislamu, na vile vile ni mambo gani au athari gani zinaweza zikabomoa ule udugu uliokusudiwa katika Uislamu. Moja kwa moja tukimbilie katika Surati Hujurati aya ya 10, ambapo ndio itakuwa muntalaki wetu au ndio ondokeo letu. Katika aya hii ya 10 katika Surati Hujurati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, katika aya hii Mwenyezi Mungu anaonyesha, anatutilia uhakika wa udugu kwamba innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Waislamu bila shaka ni ndugu. Ni masala hayo yapo, Mwenyezi Mungu ameshayaweka kifitra, kiasli. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema fa aslihu baina akhawaykum, basi ebu utengenezeni, tengenezeni, jengeni au jiwekeni vizuri baina yenu nyinyi kwa nyinyi. Na hapa inshallah tutaangalia maana zinazotakiwa zifasiriwe na zilizokuwa sawa na zilizokuwa sahihi zaidi. Fa aslihu baina akhawaykum, na mjenge, mjitengeneze baina yenu nyinyi kwa nini. Tutengeneze nini? Tujenge nini? Tena baada tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema innamal mu'minuna ikhwa, moja kwa moja akasema fa aslihu baina akhawaykum. Hapa tutabidi tupaangalie vizuri. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo hiyo anasema wattaqullaha la'allakum turhamun, na mumche, mumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtahurumiana, mtapata huruma, yani kutakuwa kuna rahma baina yenu, mnaweza mkafikia level hiyo. Ndugu zanguni, tukirudi kwa haraka haraka tuangalie kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakusudia nini katika maneno haya ya aya tuliyokwisha kutangulia aliposema fa aslihu baina akhawaykum, na mjenge katika udugu. Ndugu zanguni Waislamu, udugu tunapouangalia uko katika namna nyingi sana, umegawanyika.
Kuna udugu wa kuzaliwa tumbo moja, yani wa damu tunaita, au katika koo moja, katika nasaba moja, huu ni udugu. Kuna udugu wa kiurafiki, ujirani, labda rafiki wa shule au kadhaa na kadhaa na kadhaa, huo nao ni nini? Ni udugu. Vile vile kuna udugu wa kidini, na huu ndio unaokusudiwa hapa, ambao udugu huu ni mkubwa zaidi. Udugu huu tunaoongelea sisi hapa umemeza udugu wa kuzaliwa tumbo moja, wa kuzaliwa nasaba moja. Na udugu huu tunaoeleza, udugu wa Kiislamu, ni udugu ambao umemeza ule udugu wa kirafiki, udugu wa kijirani umemezwa. Yani unakuwa wenyewe ni mafuhumu yake ni pana zaidi, ni kubwa mno. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametaka kumrudisha mwanadamu katika asili yake, kwa maana kwamba nyinyi ni ndugu, sote tumeumbwa na Adam. Astaghfirullah, afwan, sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na baba yetu ni Adam. Sote tumetoka katika mgongo wa nani? Mgongo wa Nabii Allahi Adam. Na Adamu ameumbwa na nini? Adamu ameumbwa na udongo. Kwa hiyo sisi sote hatukimbiani, uwe ni udugu wa kirafiki, uwe ni udugu wa nasaba moja, uwe ni udugu wa kijirani, uwe ni udugu utakavyokuwa, udugu wa hiari, lakini tunasema sisi asili yetu ni moja. Na huu ndio udugu unaokusudiwa hapa, ni udugu wa ujumla, kwa sababu tukirudi ndani ya Uislamu tutakuta kwamba Uislamu unaelezea udugu wa kijirani, urafiki na kadha, yote yamekusanywa pale, lakini kinachoangaliwa zaidi ni ule udugu mkubwa zaidi ambao ni udugu wa asili moja. Sote tumetoka katika mfupa mmoja, tumetoka katika udongo mmoja, vyovyote tutakavyotofautiana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea huu udugu anasema fa aslihu baina akhawaikum. Kwa mimi ufahamu wangu ndugu zanguni, ufahamu wa aya hii na kipande hiki, nimekuta kwamba Mwenyezi Mungu kwa nini baada ya kusema innamal mu'minuna ikhwa ametia mkazo na anatupa uhakika, alafu moja kwa moja Mwenyezi Mungu wakati huo huo tena anaanza kutoa kama vile amri kwamba hebu tengenezeni, jengeni katika baina yenu nyinyi kwa nyinyi. Huu udugu wenu huu hauwezi ukasimama mpaka kuna baadhi ya maadili yawepo, kuna baadhi ya tabia ziwepo, kuna baadhi ya mienendo iwepo. Udugu huu ndio utasimama. Lakini bila ya hivyo udugu huo wa Kiislamu mnaotarajia hauwezi ukawa, au udugu huo wa kijirani hauwezi ukawa, au udugu huo wa nasaba moja hauwezi kuwa hata siku moja. Kwa sababu nini? Kwa sababu maadili yamekosekana. Na tunaposema maadili yamekosekana, ina maana kwamba tunasema heshima imekosekana, adabu imekosekana, utulivu umekosekana, watu hawaheshimiani wao kwa wao, wanadharauliana wao kwa wao, vitu kama hivyo. Pengine wanafitinishana wao kwa wao na kadhalika. Vitu kama hivi ndivyo vinavyoweza kuharibu udugu. Ndio maana moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema innamal mu'minuna ikhwa, akasema fa aslihu baina akhawaikum, hebu jengeni katika udugu huo. Udugu hauwezi kuwa, ni lazima mjipange. Usitarajie hata siku moja ukawa wewe una ndugu yako wakati wewe unamfanyia baadhi ya harakati na vituko na vitendo ambavyo vinamuonyesha kwamba yeye vimemshusha ile hadhi yake na utukufu wake. Na kama tunavyofahamu ndugu zanguni Waislamu, haya mambo tunayarudia rudia sana kuongea. Mwanadamu ni mtukufu, mwanadamu ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii. Katika nafsi ya mwanadamu kumepandwa utukufu. Utukufu ule unatakiwa uheshimiwe, lakini utukufu ule ukidharaulika, au yule mwenyewe muhusika akihisi kwamba utukufu ule umepokonyeka, umepokonywa, haupo, utamuona mwanadamu anabadilika yoyote atakavyokuwa.
Awe maskini, awe tajiri, awe atakavyokuwa, lakini utamuona kuna baadhi ya harakati akifanyiwa, kuna baadhi ya maneno akiambiwa, kuna baadhi ya vitu akiambiwa, anasisimka, anapoteza network. Tena wewe ndo unakuwa sababu umempoteza, umemtoa. Kwa sababu tuelewe hizi akhlaqi mbaya, hizi tabia mbovu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndizo anazotaka kumlinda nazo mwanadamu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anataka amlinde, alinde ule utukufu wa mwanadamu. Yaani aulinde utukufu wa mwanadamu, ndio maana akaweka kanuni za kiakhlaq. Anajua hapa ile khilafa niliyompa na ile heshima niliyompa na ule utukufu niliyompa huyu mwanadamu ni lazima utapatikana kwa kupitia hizi kanuni. La sivyo kutatokea matatizo mengine, kutatokea madhara ya kisaikolojia. Leo hii msione watu wanaugua masala ya kisaikolojia na nini, wanaathirika. Wanaathirika kwa sababu wanafanyiwa mambo sio mambo ambayo hayawaridhishi nafsi zao, mambo ambayo yanaenda kinyume na maumbile yao ya kifitra. Kwa hiyo unakuta mtu hawezi kukubaliana na mtu. Sasa lazima hili tuliangalie kwa umakini sana, tusing'ang'anie tu udugu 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 udugu. Sawa, udugu upo automatically, Mwenyezi Mungu kauweka, lakini udugu unajengwa na nini? Udugu unajengwa kwa matusi? Udugu umeshakuwa uona udugu unajengwa kwa kejeli? Udugu ushaona unajengwa kwa unafiki? Hauwezi ukajengwa udugu. Udugu gani huo? Huo sio udugu. Udugu ni ule kuwa pamoja. Udugu ni kuhurumiana. Udugu hata tunapotaka kuhabarishana mambo tunahabarishana kwa heshima na taadhima, polepole, kwa uslubu. Makosa mwanadamu lazima akosee, awe atakavyokuwa, lakini kuna mfumo wake. Huyu ni nani? Kuna mfumo wake ambao anawezwa akafatwa yule mtu akaelezwa, lakini sio mfumo wa idhlali. Hawezi kukubaliana nao hata kama amekosea, haiwezekani. Lazima tu tutatafuta mabalaa mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa aslihu, ili udugu huo ukamilike sawa sawa, fa aslihu baina akhawaikum, hebu tengenezeni baina yenu, baina ya ndugu kwa ndugu. Na kutengeneza huku na kukusudia ni kutengenezwa kimaadili. Jamani, Uislamu unajengwa, udugu wa Kiislamu siku zote unajengwa kwa maadili mazuri, unajengwa kwa mienendo salama, unajengwa kwa akhlaki zilizokuwa sawa sawa. Wala usijaribu kusema kwamba udugu utajengwa kinyume na hapo. Na ndipo tukiangalia mifano halisi ambayo inatuonyesha athari. Mifano hii katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kuhusiana na urafiki. Tuangalie riwaya moja. Bwana Mtume Muhammad anasema inna Allaha rafiqun yuhibbu arrafiq wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf. Hii riwaya tukiisoma na tukaifasiri vizuri, anasema hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rafiki, ni ndugu huyo, kwa sababu anaingia rafiki, anaingia kwenye ndugu. Yuhibbu rafiq, na anawapenda marafiki, yani wale watu waliokuwa na urafiki anapenda. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf, na anatoa baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule urafiki uliopo pale kuliko ule anaotoa kwa ile unfu, yani hali fulani ya ukatili, ukatili wa maneno, wa kauli, ukatili wa nguvu, maneno ya ovyo ovyo, matusi. Maki matusi wakati mwingine ni kama ngumi umepigwa. Kuna matusi ukitukanwa shekhe unaweza ukapepesuka. Kwa hiyo angalia balaa litakalotokea katika unfu ni tofauti na yule rafiki. Yani kuna tadakhulati ilahiyya kwa lugha nyingine, yani kuna maingilio, Mwenyezi Mungu anaingia pale, ye mwenyewe anaingilia kati. Akishaona marafiki wawili wamesimama sawa sawa, angalia kuna baraka zake anazishusha pale.
Yani kama mambo utakuta yanakwenda kwa sababu wale ni marafiki, wana akhlaki mzuri, wana heshima mzuri, wanakubaliana, wanaheshimiana. Kila mmoja akikutana na mwenzie anahisi kabisa, mimi nikikaa na yule bwana, da, yule bwana ananiheshimu sana. Mpaka wakati mwingine mtu akikaa na kukumbuka, anakutafuta. Umeshawahi kuona una rafiki wako hadi una hamu naye kumtafuta tu ukae naye dakika mbili uongee naye? Wapo marafiki namna hiyo. Sasa yule rafiki kama yule, tarajia siku zote ukifanya naye kazi vizuri, ukawepo naye katika harakati zako, ukawepo naye katika sehemu yoyote ile, elewa kwamba huyu rafiki lazima atakusaidia kukuongezeeni baraka pale Mwenyezi Mungu. Na baraka tunayoikusudia hapa ni mambo kama mlikuwa mna kazi fulani, ile kazi itaanza kwenda vizuri sana, kwa sababu kila mtu ameridhika na mwenzake, kila mtu anamfurahia mwenzake. Anaweza kuwa mtu ni mkubwa akamtuma mwenzake akajiona yani kama hajatumwa, anaona ni kitu cha kawaida tu, kuliko kutumia lugha fulani za ajabu au kuliko kutumia maneno fulani ya ajabu. Inakuwa hii sio sahihi. Pale Mwenyezi Mungu anaporomosha, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa. Kwa nini mimi nasema maneno haya? Kwa sababu vyovyote vile itakavyokuwa, sawa, huyu amekosea, ameharibu, lakini je, ndio unaambiwa kwamba ndio Uislamu wako umekufundisha umsemee kwa lugha za unfu, kwa lugha kali, kwa lugha za kudhalilisha watu mbele za watu? Ndio umeambiwa ufanye hivyo? Uislamu ndio upo hivyo? Uislamu ni heshima vyovyote. Hata yule kafiri unayemuona barabarani, mbele ya Mwenyezi Mungu ana heshima yake. Yule kafiri unayemuona barabarani, mbele ya Mwenyezi Mungu ana thamani kubwa sana. Na ndio maana ukaambiwa yule, hata ukikuta maiti yake pale pembeni, lazima uiheshimu maiti, uiheshimu. Sio ndio uchukue maiti tena kwa sababu maiti alikuwa kafiri ukaanza kuiburuta. La, sio sawa sawa. Au ukamkuta kafiri ana mali yake, ana familia yake, ukaichukua ile mali na familia yake ukaanza kuondoka nayo, ukasema lile kafiri tu bwana, ngoja tuchukue mali zake, ni halali kula hizi. Au lile linastahili kupigwa viboko, linastahili kuchapwa, linastahili kutukanwa. La, hata akiwa ni kafiri lazima uwe na adabu zako na heshima zako, kwa sababu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu yule. Mwenyezi Mungu hakukosea kumuumba yule. Mwenyezi Mungu amemuumba, alikuwa na maana. Labda kama una mistalaha ya kusema Mwenyezi Mungu anakoseaga, kawakosea watu fulani alafu watu fulani kawapatia, na huko utakuwa ushaenda kwenye dhulma. Sasa angalia mifano ya hizi riwayat. Riwaya hizi zinatufundisha kwamba lazima udugu ujengwe kwa mfumo huu, maadili yawepo katikati, mienendo iwepo katikati, tabia njema ziwepo katikati. Mifano iko mingi sana, lakini hebu tuangalie riwaya nyingine kutoka kwa Imam Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi. Anasema al-Imam, al-mu'minu akhul mu'min ainuhu wa daliluhu, kwamba muumini ni ndugu yake muumini. Yani kiasi kwa kwamba ule udugu ulipofika, yani jicho la mmoja linakuwa ndio jicho la mwenzie. Angalia maneno haya, mpaka inakuwa sasa mmoja ndo anamshika mkono mwenzake anamuongoza. Huu ndio udugu unaotakiwa, kwamba jicho lako wewe ndio jicho la ndugu yako, na miongozo uliokuwa nayo wewe au fikra uliokuwa nayo wewe ndio fikra atakayokuwa mwenzio, atakayokuwa nayo mwenzako. Huu ndio udugu wa Kiislamu. Alafu al-Imam anatuambia la yakhunuhu wala yadhlimuhu wala yaghishuhu wala yu'idda iddatan fayakhlifuhu, na wala huyu hawezi kumfanyia khiana, yani ndugu yake hawezi kumfanyia khiana hata siku hii, siku moja, wala hawezi kumdhulumu. Akipewa shilingi 2 lazima ampelekee shilingi 2 ile ile. Sio akipewa shilingi 2 afanye khiana achukue shilingi 3, la, hapana. Kwa hiyo apeleke ile ile iliyopo pale, ampe kile kilichotakiwa.
Hiyo ni sana, tusiingie huko. Na vile vile hamdhulumu kwa lolote lile, dhulma iko nayo pana. Hamdhulumu la kwa maneno wala kwa kauli, kama tulivyotoka kutangulia kuongea hapa. Wakati mwingine dhulma inaweza kuwa kwa neno, wakati mwingine dhulma inaweza kuwa kwa uslubu. Uslubu unaotumia unaweza ukakuta uslubu ni hatari, uslubu unadhalilisha. Umeshafanya dhulma, kwa sababu yule ni mtukufu, ni sharifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda kama wewe umtambui, lakini yule ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukishaivunja ile karama yake, basi tayari moja kwa moja ushadhulumu. Wala yaghishuhu, na wala hamfanyii ghish, yani hamfanyii mambo ya kumdanganya. Yani kuna ile hali ambazo watu wanafanyiana. Mimi naweza nikachukua mchele, mfano mchele, nikakudanganya huu mchele ni wa Mbeya bwana, lakini kumbe mchele ule umekatika katika, ni mchele wa Thailand huko. Au nikakwambia huu mchele unaitwa super huu, lakini nimeuchanganya ule mchele na mchele unaitwa kitumbo, nikautia pamoja afu nikakuuzia. La, hiyo ni inaonekana nini? Hiyo ni ghish. Au yakachukuliwa maziwa yakaongezwa maji, hiyo ni ghish. Au aina zote za ghish inavyokwenda. Mandugu wa kweli hawafanyiani vitu kama hivi, wala akimwahidi ahadi hawezi akaenda kinyume. Akikwambia bwana, mimi kesho nitakuja saa 2, basi ujue saa 2 anakuja. Nitakuja saa 3, kesho nitakuletea 2000, basi 2000 ile kesho atakuletea kweli. Huu ndio udugu unaosemwa hapa. Lakini vikikosekana hivi vitu, kwa kweli ndugu zanguni, udugu hakuna, hauna maana udugu hata siku moja. Na ndio maana katika jamii zetu udugu unashindikana sana. Sio udugu huu wa kukutana juu kwa juu. Udugu ndani ya nyumba unabomoka. Kuna udugu ule tunakutana kikazi, tunakutana shuleni, tunakutana wapi, tukikutana huko udugu ule. Lakini kuna udugu, angalia athari zake, kama akhlaki zinakuwa hazijakwenda sawa sawa. Udugu ndani ya familia moja, watoto wa baba mmoja, mama mmoja, baba mmoja, lakini utakuta hawapatani wala hawasemezani. Kwa sababu gani? Ukichunguza zaidi sasa utakuta heshima hamna, utakuta maadili hakuna, utakuta akhlaki hakuna. Hiki ndio kinachowakera watu, hakuna kingine zaidi ya hapo, ni maadili tu, kwa sababu dini yote ni maadili, mwanadamu ni maadili. Yaani wewe nenda utakavyokwenda, lakini mwanadamu unapokuwa naye jaribu sana kumpeleka kimaadili maadili, utaona utakwenda naye sambamba, utakwenda naye vizuri. Lakini ukienda kinyume cha hapo, basi haiwezi. Inatotakiwa tuwe kama vile Al-Imam Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia katika riwaya nyingine, anatuambia al-mu'min akhul mu'min kaljasadil wahid idha ishtaka shay'an minhu wajada alaman wa dhalika fi sairi aljasad. Anasema kwamba muumini kwa muumini mwenzie ni sawasawa na mwili huu, kiasi kwa kwamba kidole kimoja kikiumia, yani akijichoma na msumari, wote tunajua habari hizi eh? Angalia wewe ukipata jipu tu, nipate jipu mguuni huko, basi mwili mzima utapata habari yake. Sasa angalia hii picha hii picha ndio inatakiwa itengenezwe hii. Hii picha ndio inayotakiwa ikae sisi tunaotaka kujenga udugu, kwamba tuwe sisi ni wamoja, yani mwili wetu ni mmoja, kiasi kwa kwamba mmoja aking'olewa unywele tu, unywele mmoja tu umeng'olewa, mwili mzima ushaisi. Watoto washajua kwamba ukinyoa nywele, yani kiunywele kimoja kikivutwa tu, mwili mzima unatambua kwamba leo kuna sehemu fulani kuna ikhtilafu. Sasa huu ndio udugu unatakiwa tufike hapo. Lakini udugu mwingine utakuwa ni udugu wa kudanganyana. Hakuna udugu mwingine zaidi ya hapo. Na mwisho anamalizia kwa kusema katika riwaya hiyo hiyo Imam Jaafar ibn Muhammad Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi anasema wa arwahihima min ruhin wahid, na hata roho zao utazikuta kwamba roho zao ni hizi, ni moja tu. Yani kwa maana nyingine kwamba akiumia mwenzake basi mwingine anaumia.
Hii ndio maana yake. Yaani mimi nikiumizwa, wewe unaumia. Mimi nikipata matatizo, wewe yanakuathiri. Inakuwa roho zenu ni mbili, lakini ziko ni moja. Lakini sio yule mtu anakutafuta. Hakuna udugu wa namna hiyo hata siku moja, tusidanganyane. Udugu wa kusema kwamba wewe umekazania mwenzako akiumia ndio kwanza unacheka na tena unafanya mipango aumie zaidi. Sema da, pale ameumia kidogo, huyu angeumia zaidi ya hapo, pale ameumia kidogo sana, hapa mtoshi. Ningekuwa na uwezo mimi ningekuwa angazile, ningemuongezea kidogo. Sasa udugu ule wapi na wapi? Halafu unadai udugu. Udugu unatoka wapi? Udugu una hisia. Udugu ni hisia. Udugu ni hisia za kiroho. Tena hapa Imam Jaafar Sadiq anafika mbali sana. Yaani kuna ittisali ruhia, anataka kutuambia hivi. Kuna makutano ya kiroho yanafikia level hiyo, kwamba mimi mpaka naweza nikakuhisi wewe. Kwa nini huyu jamaa mbona leo simuoni kama amechangamka? Kuchukia, kukunja ndita, amekunja yeye, unaumia wewe. Hakuna itisali ruhia hapo. Ni kama vile masala ya mke na mume, eh? Wale wakubwa mashekhe wananielewa, wale wene wake wale majumbani, mke wake akiumia tu, akiugua tu, basi na yeye tayari matatizo. Yaani yeye anamsikilizia, anamwangalia mwenzie alivyo, hata atakavyobadilika na yeye ndo anavyobadilika. Mwenzake akinungunika basi da. Umeona, yani kuna itisali ruhia, yani mtu anahisi kwa mwenzie, na hii ndo maana inayokusudiwa katika kujenga udugu. Kinyume na hapo, ndugu zanguni Waislamu, udugu hakuna. Udugu ni maadili, udugu ni akhlaqi, udugu ni mienendo na tabia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
اللهم صل
Ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
محمد وعجل.
Faraja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyokwisha kusoma katika aya iliyopita, anasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sisi bado tunaenda na kile kipande chetu cha aya kinachosema fa aslihu baina akhawaykum. Mara ya kwanza katika hutuba ya kwanza tumeona ni vipi mambo yanajengwa katika udugu. Udugu unajengwaje? Lakini tuangalie upande upili, walau hata riwaya moja, riwaya zinazoweza kutushibisha sisi kwamba kumbe kukiwa na akhlaki mbovu na akhlaki mbaya, kukiwa kuna maadili mabovu, basi udugu pale ndipo unapopomoka. Siku zote kukiwa na akhlaki mbovu, udugu ndio unabomoka, na wala si hapo, si zaidi ya hapo, kwa sababu udugu ni kitu cha asili, ni kitu fitria ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakiweka, lakini kinaharibiwa sana na maadili, kinaharibiwa sana na tabia zetu ambazo tulizonazo. Hebu tuangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika baadhi ya riwaya zake na mifano, anatuambia kuna mambo matatu ambayo yanaangamiza. Na tunaposema kwamba kuangamiza hapa, tujue kabisa kwamba na udugu nao, kwa sababu ni sehemu ya dini. Kwa hivyo kuna bomoka, kuna haribika.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema thalatha muhlikati shahun muta wa hawa muttabi' wa i'jabu almar'i binafsi. Anasema kwamba kuna mambo matatu ambayo yanaangamiza, yanawaangamiza watu mpaka wakapoteza udugu wao, wanaangamiza watu mpaka wakapoteza hali za kuelewana. La kwanza ni shahu mutaa, ubakhili ule wa kuendekezwa. Mtu akiwa bakhili sana mpaka anaendekeza ubakhili wake, anabobea, basi huu ubakhili huu utaona ndugu anaanza kukimbia mmoja mmoja. Kama ni ndugu zako hata wa damu, nyumba yako inakuwa kavu, Sheikh, hakuna wa kukutembelea, kwa sababu wanajua ndugu yetu kule tukienda, hata umwambie bwana mimi naumwa kichwa, tunigee 200 nikanunue panadoli hapo, akupi. Hii ni ya kwanza. Ya pili, wa hawa muttaba, na matamanio yale yenye kuendekezwa. Yani mtu unamkuta ana matamanio ya kinafsi yake, basi anayaendekeza, anayapa kipaumbele hatari. Haya nayo vile vile ni moja katika mambo yanayoangamiza. Ndugu akishakujua kwamba wewe una matatizo fulani, umeshashindikana, hauwezekaniki, umeshauriwa, umeelezwa, umefokewa, pengine wengine wamepelekwa mpaka majela, lakini unamkuta mtu yule akirudi tu katika jamii yake wanalia sana, karudi huyo. Sasa yule bwana anabaki tena, hata ndugu wanamtenga, wanamkimbia. Hakuna ndugu atakayependa kukaa naye mtu kama yule. Na ndio maana usishangae wote wanaotembea mabarabarani vijana ukaona kama ni machizi, wengine nyumba zao zimewatosa, wameshindikana, kwa sababu yeye ana matamanio yake fulani, ni teja, ni teja, kwisha kazi. Nani atakayekubali akae na teja nyumbani kwake katika maisha yenyewe ya sasa? Afadhali angekuwa analewa anaingia chumbani kwake analala, lakini anawatia hasara watu kila siku ya Mungu. Nani atakayekubali mambo haya? Kwa hiyo utakuta hata kama wewe ni ndugu wa damu, watu wanakuacha unalala barabarani, wanajua tu analalaga pale, basi wanakuchungulia. Hajakufa bado, yupo. Umeona eh? Inafika hali kama hiyo. Vile vile la mwisho katika riwaya hiyo anasema wa ijabil mar'i binafsihi, na ile hali ya mwanadamu kupenda kujiona, kujisikia kwamba yeye ndio yeye, yeye ni bora kuliko watu wengine wote duniani. Kama uzuri kapewa yeye, kama uzungu kapewa yeye, kama elimu amepewa yeye, kama kadha kapewa yeye tu. Haya mambo matatu yanaangamiza, tena yanaangamiza kwa kiasi kikubwa mno, hususan hili swala la mwisho wa ijabil mar'i binafsi. Mwanadamu anapokuwa anajiona yeye mwenyewe katika nafsi yake, ni hatari kubwa mno, ni asas, ni msingi mkubwa wa kuvunja udugu ni huu. Msingi wa kuvunja udugu katika tabia zote, maki tabia ziko nyingi zinavunja udugu, lakini msingi mkubwa upo katika ujubu, katika kujiona, kwa sababu kujiona ni hatari mno. Kujiona, Imam Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi, angalia anavyosawir, amekuja kwa lugha za mifano, anasawiri hii ujub, uiangalie ilivyobeba ikavavaganya baadhi ya akhlaki nyinginezo, ikazaa akhlaki nyinginezo kwa sababu yake yenyewe tu. Anasemaje? Alujubu nabatun habbuha alkufur. Anasema kujiona ni sawasawa na mmea. Mmea wenyewe unajua mbegu zake ni nini? Mbegu zake ni ukafiri. Mtu anaweza akaona maneno makubwa haya. Ni ukafiri. Kwa nini ni ukafiri? Kwa sababu al-ujub ni kitendo cha kuwatoa watu kwenye utukufu wao, ni kitendo cha kumuona Mungu amekosea. Sasa wewe ukifika unamuona Mungu amekosea, kakuumba wewe tu ndio mzuri kuliko wengine, wewe ndio bora kuliko wengine, wewe ndio una ilmu kuliko wengine, wewe ndio, wewe ndio, wewe. Wewe hujui kama umepata dhambi, umemkufurisha Mwenyezi Mungu hapo. Ndio maana ikakwambia habbuha al-kufur, kwa sababu wale wengine wako ambao unawaona wewe Hawajakosewa, japokuwa wengine wameumbwa ni wafupi, wengine wameumbwa ni warefu, wengine wameumbwa kadha, wengine yani Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua shakli zake alizoziweka. Wengine ni wazito, wengine wana akili zaidi, wengine wamesoma sana, wengine hawajasoma sana, lakini Mwenyezi Mungu wote kawaumba yeye, huyo hajakukosea pale. Sasa wewe unapokuwa unatakabbar, ina maana unamwambia Mungu wewe umekosea kuumba bwana wewe. Sio ukafiri huo? Vile vile wa ardhuha nifaq. Angalia maneno mazito haya ya Imam Jaafar ibn Muhammad Sadiq. Anasema na ardhi yake ni unafiki. Mtu yoyote atakayebeba ujubu katika nafsi yake, atakayebeba kujiona katika nafsi yake, atakuwa ni mnafiki, lazima aubebe. Ni hatari kubwa. Sasa mnafiki unajenga naye vipi udugu? Kuna udugu baina ya mtu wa kawaida na mnafiki? Kuna udugu huo? Mtume mwenyewe kawashindwa Maka pale Madina. Haraka ya munafikina mtume mpaka ameondoka, kaiacha, kaishindwa. Kaweza kupambana bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na majeshi mengine. Kapambana, kawapiga vizuri sana, kawatandika hasa, lakini munafikina alishindwa, na yakatokea yaliyotokea katika Saqifatu Saad, Banu Saad. Madalili zikaanza kujionyesha. Sasa unajenga vipi udugu? Udugu hauwezi ukakaa hapa. Imam Jaafar Sadiq anaendelea anasema, wa mauha albaghi, na vile vile maji yake, maji ya hiyo ujub, maji ya huko kujiona ni uovu. Lazima huyu atafanya uovu tu, lazima tu atafanya maovu, sababu yeye si bora. Mbora anafanya anavyotaka yeye bwana. Utamwambia nini wewe? We nani? We kwani uko kama mimi? Angalia maneno hayo. Anaendelea imamu anasema, wa ghusniha aljahal, bali matawi yake ni ujinga mtupu. Yani akishafikia levo huyu bwana anakuwa mpumbafu sasa, mjinga, kakwisha kazi. Sasa wewe ushaona kuna udugu unaweza ukaendeleka na mjinga, unakwenda wapi? Kwa sababu yeye kashapoteza network tayari, yeye ni yeye, wengine hawapo, yupo yeye tu. Anaendelea anasema, wa waraqiha adhalala, majani yake Imam Jaafar Sadiq anatuambia ni upotofu tu, atapotea. Fathamaruha al-la'na, matunda yake yatakaozaliwa pale ni laana tupu, ndo zitakazotokea pale. Na laana tunaposema kwamba ni uharibifu, yani mambo yanakuwa ni mabaya tu, kila utakalofanya haliendi. Ndio mtu alolaaniwa anakuwa paga hivyo, yani kila litakalosemwa haliwezi kufanyikana, kila litakalotendeka halitendeki. Walkhuludi fi nnari, mwisho wake unakuja ni nini? Ni motoni. Na mwisho kabisa Imam Jaafar Sadiq anamalizia hiyo hiyo riwaya kwa kusema, faman ikhtara al-ujub faqad badhara al-kufur wa zaraa an-nifaq, na yoyote atakayechagua tabia hii ya ujub basi ameshapanda ukafiri, na vile vile amelima sawa sawa, amefanya kilimo cha kulima unafiki. Wala budda an yuthmira, na buda avune, lazima avune alichokipanda, lazima atakivuna alichokipanda. Ndugu zanguni Waislamu, udugu siku zote lazima tuwe nao makini. Kila mtu ni ndugu wa mtu, lakini kila mtu lazima aangalie maadili ya mtu. Mwanadamu anapenda kutendewa mema. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa anapenda kutendewa mabaya. Tafuta katika dunia yote, hata awe mtoto mdogo wa miaka 3, we mfanyie kitendo chochote kidogo tu ambacho kinamuonyesha amedhalilika, utaiona shughuli yake. Mwingine atakupiga hata jiwe, mwingine utamuona amebadilika, mwingine hata kusogelea tena, kwa sababu ni mdogo, hakuwezi. Lakini tunapotaka kuwa ndugu sisi, hata kama tutakuwa na hali za umaskini, Ni lazima tunapoangalia watu tuone tunaongea naye katika situation gani, yupo wapi, mazingira gani. Sawa, una haki ya kumkataza, una haki ya kumuonya, lakini wapi na sehemu gani? Lazima haya tuyaangalie, la sivyo utawasha moto. Na hili ndio linalotuangamiza katika ulimwengu huu wa leo. Ulimwengu wa leo ujubu inatuangamiza kiasi kwa kwamba tunafika sasa tumetanua mabawa. Kwa hiyo mtu yoyote hatuangalii umri wala hatuangalii nani, hata awe umri wa mkubwa kiasi gani, basi kwa sababu mimi ndio mimi, basi lazima nitakufokea na lazima nikuonye popote pale na saa yoyote ile. Sasa udugu haujengwi hivyo, tutabaki tunaiimba aya innamal mu'minuna ikhwa, tutabaki tunaiimba mpaka qiyami saa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhim wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah.
Allahumma
salli ala Muhammad
wa ali Muhammad
wa Ali amiril mu'minin. Allahumma salli ala Muhammad wa Khadijati al-Kubra ummul mu'minina wal mu'minat. Allahumma salli ala Muhammad wa sayyidati an-nisa sayyidati Fatimati az-Zahra. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ali. Allahumma salli ala sibtay Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-Hasan wal Husayn. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala tis'ati al-ma'sumin min wuldi al-Imam al-Husayn alayhi salam, Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali, Ja'far ibn Muhammad, Musa ibn Ja'far, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad, Hasan ibn Ali, wal Khalaf al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wassalamu alayhi.